Naam.
Shabani Mpira Pesa, mambo vipi?
Mambo tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mechi ilikuwa ngumu lakini tumepata matokeo. Dada zetu wamepata matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo wanapopata matokeo dada zetu Simba Queen na ubaya ubaya na ndo unaendeleza fani yake.
Ndio, ilikuwa ni ngumu namna gani pengine kupata matokeo? Tunaona waliwatangulia mkaja mkarudisha mkaongoza, bado wakawaongoza, lakini bado mkarudisha na mkaongoza tena.
Mechi ilikuwa ngumu kwa sababu mechi ya maamuzi, atakayeshinda leo hata kama kuna mechi zimebaki, lakini leo ilikuwa kama vile fainali kwetu. Kwa hiyo kuna watu walisema kwamba si mechi tutapoteza, wao wanaweza kumwachia JKT Queen. Sasa wale nyuma mwiko Princess walisema atamwachia JKT Queen, wamwachie hata kama wakimwachia magoli 100.
Ndio.
Sio mbaya, ila si tuwaambie katika sasa hivi hatutopoteza mechi tulizopata, tulizobaki zote tutamalizia kwa kupata matokeo na inshallah kombe litakuja klabu ya Simba kupitia madada zetu wa Simba Queens.
Ndio. Lakini tumaliza kuhusiana na mchezo huu, tuelekee kule kwa Simba Sports Club wenyewe sasa, baba lao wanaume. Tumeona mnashtakiwa kwamba mnapendelewa. Tuzungumze hili Shabani, wewe umelipokeaje kwanza, na walioshtaki ni Young Africans?
Hayo maneno anasema kwa sababu sisi tunapata matokeo, lakini mechi zetu ukiangalia zinakuwa ngumu sana. Zinakuwa ngumu kwa sababu kuna watu wanatembeza milioni 100 na milioni 50 sare. Kwa hiyo mechi zetu zinakuwa ngumu, na wanapotarajia wao na sisi inapokuwa tofauti. Kwa hiyo kama wao wana malalamiko, kuna sehemu za kulalamika. Nadhani sehemu za kwenda kulalamika TFF au nani kasi waende wakalalamike, lakini dakika 90 nadhani hamna mtu anayependelewa, ila sisi tunachofanya tuna hukumu.
Ndio.
Ukipoteza muda refa ataongeza dakika. Wale mashujaa wamepoteza muda. JKT jana amecheza rafu nyingi sana. Kuna rafu zingine sio za kiungwana. Na matumaini ile kamati ya masaa 72 itatoa hukumu kwa wachezaji wa JKT ambao wamewafanyia vibaya wachezaji wetu, kama tumemwona Steve Dense, tumemwona Pinpin Kamara wamefanyiwa faulu ambazo mbaya sana.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mtu anayelalamika kama sisi tunapendelewa, hiyo shauri yao, hiyo ni mambo yao. Kwa hiyo sisi tunawaambia kama hawajalizika basi waende kasi.
Wameweka uchunguzi pia mechi dhidi ya Namungo. Ipo ndani ya uchunguzi, wanasema wanaomba ichunguzwe kwamba wanasimba na mlipendelewa hiyo mechi. Pengine ulipotazama bila shaka ulikuwepo pale Ruangwa. Tuzungumze kuanzia hapo.
Na ndio maneno yale yale wanarudia. Sisi hamna mtu anatupendelea, sisi tupungue sina ndo anatuonea. Mechi zetu tunachezewa halafu zaidi ya 36 40. Sasa wewe angalia mechi hiyo hiyo sio mechi ya kawaida. Kwa hiyo kwa mtu anayosema moja aseme, ila sisi tunachosema leo tumewasupport dada zetu Simba Queen, kesho tuna game yetu ngumu na Pamba.
Ndio.
Sasa hivi akili yetu tunaelekeza katika mechi yetu ya Pamba, na inshallah na Simba kesho tukutane KMC Complex saa 10 katika uwanja wetu wa mauaji inshallah.
Mnakwenda kukutana na Pamba hiyo ambayo inajitafuta kukwepa kushuka daraja ama kucheza playoff. Pengine itakuwa ni mchezo wa namna gani kwa kwako kama shabiki, na umejiandaa vipi kisaikolojia Shabani?
Utakuwa mgumu lakini sisi tutapata matokeo. Mechi zetu zote zitakuwa ngumu lakini tutapata matokeo. Nadhani Pamba watakuja kwa mpango mkakati, sababu hata wao naye ndugu zao jamaa GSM. Kwa hiyo sisi tunachojua kesho tuna mechi dhidi ya Pamba na tunachohitaji matokeo, ila tumewaambia Pamba kesho kila mwana Simba anakuja uwanjani na taa ya kuchaji. Wakilala dakika zinaongezwa hata dakika 50. Kwa hiyo wajiandae kwa hilo. Na akicheza faulu nyingi refari kutoa adhabu kama sheria 17 inavyosema watapewa adhabu, lakini kwetu sisi leo tuna furaha na kesho hatuhitaji kitu kingine kwa Pamba zaidi ya kupata matokeo.
Okay, shukrani sana. Kila